Mtajilinda muda wowote. Nitawaokoa kama ukichelewa kujiokoa. Nawatakia mchezo mzuri. Touch gloves. Touch gloves.
Okay, mzigo umefika.
Sheria na taratibu za mchezo wa ngumi ya kulipwa, na hawa ni Sebastian Cosmas alivaa bukta nyeusi na Masoud Khatib.
Box!
Na katika hii tu ukiweza kuangalia utagundua vitu viwili. Unamwona Masoud Khatib yeye bukta aliyovaa inakuonyesha ni mchezaji wa mchezo gani, lakini ni makotakota yanarushwa.
Stop! Box! Box!
Ni makotakota ya nguvu. Sebastian anamtafuta Masoud, Masoud naye anatafuta kota hilo, kota limerudi, kota lingine anapelekwa jab, anamwangalia, amekula naye akarudisha. Hawa gesi sijui zitakaa kwa muda gani. Aida hiyo nyingine imeingia.
Yes, na nilichokiona kwenye fight iliyopita ndicho ambacho nimeanza kukiona pia kwenye hii matchup kati ya Sebastian Cosmas na Masoud Khatib.
Ndio.
Wote wawili ukiangalia upiganaji wao, ile misingi ya kujilinda unaona haipo, na ndio maana ukiangalia tangu fight imeanza kumekuwa na idadi kubwa ya ngumi ambazo zinatua kwenye vichwa vya kila mmoja wao.
Na
Hauoni zile head movements, hauoni mikono ikijaribu kublock punches, hauoni kujilinda kwa kutumia footwork yao, kukimbia na kutengeneza engo za kujilinda.
ni ngumi zinapigwa. Sebastian kama amekubali vile, anajaribu kusukua kichwa, lakini gesi naona inaisha kwenye mikono ya mpinzani. Oh, tayari amepata cut, na ukiangalia Masoud amepata cut katika sehemu upande wake wa jicho la kulia, lakini inawezekana ni mgongano kwa sababu wameenda mara mbili, piga nyingine. Lakini pamoja na hayo Aidan,
Yeah.
Break!
tumeona ngumi zina land, ila tunaona kabisa kwamba ngumi nyingi ni makofi.
Punching, zile style za utupaji wa ngumi kwa wote wawili hazionekani kuwa nzuri kama ambavyo inapaswa, lakini pia defense ya wote wawili especially kwenye mijongeo ya sehemu ya juu ya mwili, movements za sehemu ya juu ya mwili kwa wote wawili sio ya kuvutia.
Break! Break! Box!
Ndio maana ukiangalia imekuwa ni rahisi kuona mikono ikitoka inatua kwenye target, yani ikitoka inafika kule ambako imeelekezwa kufika, kwa sababu hauoni head movements, hauoni ile mijongeo ya kupisha punches kwa wote wawili. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi kushuhudia mikono mingi ikitua kwenye target.
Na hii unasema kwamba tunarudi kwenye kazi, kizazi cha kati cha wakongwe kumuondoa Mzee Msoma. Hapa nazungumzia wakina Ashraf Suleiman pamoja na kina Amo Uzungu kwamba wana kazi ya kutengeneza wao. Ruksa imekuja sana, piga ngumi nyingine. Dakika 3 ni nyingi, dakika 3 ni nyingi sana Aidan.
Break! Break!
Yes, na ni nyingi endapo kama tanki lako la gesi haliko sawa sawa.
Box!
Na ukiangalia hawa wawili tangu raundi ya kwanza, tangu kengele ya kwanza wameanza kushindana, kupigana. Sasa kwenye aina hiyo ya upiganaji kama ikipungua kadiri ambavyo fight inakwenda mbele, kwa sababu upiganaji wao unanyonya.
Stop! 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 Unachelewa sana.
Mheshimiwa Rais, yes.
Unamwangalia Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi akiwa anatabasamu na
Naam.
Doctor.
kuangalia hawa vijana tukapokeza kutosha, lakini ukiweka wigo kwa kile ambacho kwa umekiona, licha ya kwamba wote
Yeah. Na nafikiri yeah.
walikuwa wana uwezo wa kujilinda, lakini nimeona kama Sebastian mikono imeshuka zaidi.
Yeah, Sebastian Cosmas mikono yake iko chini sana, yani iko chini tofauti na namna ambavyo pengine ungetarajia kuona bondia anafanya kitu ambacho kimeexpose kichwa chake na kupelekea kujikuta kichwa kikipata majaribio mengi sana. Hauoni zile movements ama mijongeo ya sehemu ya juu ya mwili, lakini pia gadi yake iko down muda wote.
Box!
Haya, bado nadhani kwenye round tumemaliza hii, sio round ya pili.
Ni round ya pili, yes.
Round ya pili.
Yeah.
Ya, sawa, ni round ya pili. Round ya pili. Wanasukumana kweli kweli. Nani amekuja na nini? Na unasema bado kweli kuna ugeni katika mambo mengi kwa sababu kona ya Masoud, pamoja na kwamba bondia alienda kwenye kona hawakuweza kumfuta sawa sawa eneo lile la kati yake, na akarudi kama bado yuko katika uwanja, na sheria zipo wazi.
Stop! Stop! Stop the fight. Box!
Sehemu ambayo amepata kati haimzuie kuona na kuendelea na pambano.
Yes, na ukiangalia kata ambayo Masoud Khatib ameipata haiathiri maono yake, kwa sababu zile damu zikivuja hazivuji kutiririka katikati ya jicho na kupelekea maono ya bondia yaathirike. Ndio maana imekuwa ni Kuona kawaida mwamuzi Pendo Njau akiruhusu raundi iishe iliyopita na raundi pia inaendelea hii raundi ya pili.
Shughuli inakwenda ni kota kota. Sebastian ni mtaalamu wa makota kota na ndio maana amekuwa akichelewa sana kumpata Masoud ambaye ameonyesha kidogo kuwa na uharaka katika kurusha ngumi zake.
Break.
Na unaweza ukaangalia referee Pendo Njau, mchezo wa ngumi akiwa anaonyesha pia kabisa kwamba mchezo wa ngumi kati ile imeongezeka, na anaomba tishu ili kuweza kuangalia kile
Break, stop. Nenda kule. Naomba tishu.
Yeah.
ambacho kinajiri kwa upande huo. Anamwangalia kwenye kati ile
Inabidi sana nakata pambano. Sawa? Inabidi sana nakata pambano, sawa?
na amesema damu inatoka sana
Doctor.
Yes.
na sheria za ngumi na ni usalama.
Inabidi sana.
Anasema anakata pambano kwa sababu aruhusu
Hatuwezi kuruhusu eh? Wote msikize daktari.
Naam.
mtu atoke damu kama hivyo, damu nyingi.
Damu nyingi kiasi kikubwa kama hiki ambacho na nafikiri ni kati ambayo imeongezeka raundi hii ya pili mara baada ya kusumbuliwa sumbuliwa
Naona inabidi sana. Tusichukue muda, tukate tu pambano. Sawa?
Ndio.
ikawa imezidi kuchimbika, na sheria za mchezo zinampa mamlaka mwamuzi na daktari wa ulingoni ndio ambao wanaweza kupelekea pambano
Si ndio? Sawa. Ondoka basi kwenye ring.
Naam, pambano limekwisha kama ulivyosema Aidan.
kumalizwa.
Mwisho
Umesikia? Eh?
Ilikuwa ni kati ambayo hakukutokea ajali, na kama hakukuwa na ajali tafsiri yake ni kwamba ilikuwa ni kati ambayo ni matokeo ya clean punch ama ngumi halali, na kama ni ngumi halali inakuwa ni technical knockout.
Naona lakini inabidi sana inaingia kwenye macho, kwenye macho itakuja kumletea upofu. Damu ni mbaya sana kwenye macho kuliko ni kitu kingine. Mimi niliruhusu raundi ya kwanza imeisha, lakini unaona inavyotoka hawezi kuendelea.
Coach wa Masoud alikuwa anauliza kwamba ni nini ambacho kimetokea, lakini refa Pendo Njau amemuita na kumwambia sikiliza, niliacha wakati ule hiki kinaendelea, lakini ambacho nimekifanya sasa hivi ni kuzuia asipate madhara zaidi katika kile ambacho kinatoka.
Referee ikabidi asimamishe pambano kutokana na hali halisi iliyokuwa inaendelea kwa bondia mmojawapo. Kwa mantiki hiyo, hii ni technical draw.
Technical draw.
Kwa maana ya kwamba tafsiri ya mwamuzi ile kati ilitoka haikutokana na clean punch kwa tafsiri yake yeye, ndio maana wameamua kuwa ni technical draw.
Azam TV, burudani kwa wote.